Kwa niaba ya ofisi kuu ya TAG na hasa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, napenda kuwashukuru na kuwapongeza sana wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo hili la Manyara Magharibi kwa utulivu ambao mmethibitisha katika uchaguzi huu. Hakika mmemsikiliza Bwana na Bwana amewapa viongozi wenu ambao naomba niwalete mbele yenu. Namuomba tafadhali askofu mteule njoo hapa mbele tafadhali. Naomba usimame hapa. Namuomba makamu askofu mteule tafadhali usimama hapa. Namuomba katibu mteule tafadhali. Kulingana na kura zilizopigwa leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 katika mkutano mkuu huu wa uchaguzi wa jimbo la Manyara Magharibi, kwa heshima kubwa na kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, napenda kumleta kwenu askofu mteule wa jimbo Nuhu Kalai, Reverend Nuhu Kalai, askofu mteule jimbo la Manyara Magharibi. Amina. Na kwa mamlaka hayo hayo namleta kwenu makamu askofu mteule Reverend Peter Kololi, makamu askofu wa jimbo lenu. Na kwa mamlaka hayo hayo namleta kwenu katibu mteule wa jimbo la Manyara Magharibi ndugu yetu Gabriel Sule. Vivyo hivyo kwa mamlaka hayo namleta kwenu mtunza hazina mteule wa jimbo la Manyara Magharibi ndugu yetu Filipo Yalo. Naomba muwapokee viongozi wenu, na kabla sijakwenda kumshukuru Mungu na kurudisha shughuli hii iendelee kwa askofu mteule, maana najua bado kuna chaguzi za sehemu, naomba nimpe kila mmoja dakika moja mbili tu za kusema jambo. Nianze na baba askofu mteule.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni seme tu nimshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi ya kulitumikia shauri lake. Ombi langu kwenu ni moja mbili. Moja, ile andiko linasema kwea pamoja nami katika kura yangu. Kwa mara nyingine tena nipe neema ya kusimama nami katika kulitumikia hili shauri la Mungu. Na ahadi yangu kwenu ni kwamba nitalitumikia shauri la Mungu kwa uaminifu na kulitumikia kanisa na wewe pia kwa ujumla. Kila mmoja naomba uwe huru kabisa, uwe na amani kabisa, wala hakuna shaka yoyote. Asante. Baada ya kusema hayo, niseme tu Mungu awabariki sana.
Asante sana mpendwa mwakilishi wetu na msimamizi kura hii kwa taifa, askofu mteule, kamati yote teule, wajumbe wote. Langu ni hili kwamba ni muujiza kwanza. Ni muujiza. Ninatamani sasa kuzidi kuja mbele za Bwana. Bwana, kwa nini unaniona ninafaa? Kwa lipi kusudi gani? Mungu anipe kufikia hilo kusudi. Lakini pia na wewe, kwa nini unaona ninafaa nifikie hilo kusudi? Tuombeane.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu.
Moyo wangu umejaa shukrani tele kwa sababu ni jambo ambalo sijalitegemea wala sijafikiria. Sikufikiria. Lakini mimi nimshukuru askofu. Nimshukuru sana askofu. Ni kushukuru sana kwa kupeleka jina langu na wajumbe hao wakathibitisha. Nimekuja tu pia kwenye hiyo ofisi sasa kwa sababu wajumbe wamethibitisha niwe katibu wa jimbo, nitakutumikia, nitakusaidia katika majukumu yanayohusu katibu. Asante sana, nishukuru kamati yote. Asante sana.
Bwana asifiwe. Unajua, wakati nimetajwa jina nilisahau kabisa kama ni la kwangu. Basi kwa sababu ni Bwana nisiongee tena, niahidi tu nitasimama, nitatumikia kusudi la Mungu. Kama Bwana ameona nafaa na wewe umeona unanifaa, Mungu akubariki.